Jioni ya leo kama unavyotusikia, tuko hapa tele kuanza na wewe mpaka pale saa 1 ya jioni. Saa 1 bado sio usiku, ni jioni bado.
Yeah. Na
Jioni ya leo.
Yeah.
yeah.
Tumeiongelea Dar es Salaam kimziki. Chidi alikuwa akijaribu kuelezea Dar es Salaam, stand up, put your hands up.
Stand up.
Dar es Salaam inaendeleaje? Mwaionaje Oscar Dar es Salaam?
Huu ndio mkoa wenye watu wengi kuliko mkoa mwingine wowote ule nchini, lakini bado kuna mahali Dar es Salaam inapaswa kupiga hatua na kujitofautisha zaidi na mikoa mingine.
Na Katavi.
Kwa mfano, ukiwa unajaribu kutazama maeneo ambayo tunaweza tukakuza utalii, sasa tuna Royal Tour. Unapitishwa mjini, unaambiwa hii ni kanisa la St. Joseph, limejengwa lini, wanaabudu kina nani, hii ni ikulu ya Dar es Salaam, imefanya kitu gani, inaendeleaje,
Ndio.
Okay.
huu ni mtaa wa Bibi Titi Mohamed, alikuwa ni nani, alifanya nini kwenye nchi hii na vitu kama hivyo wenzetu wanafanya.
Ndio. Sasa ni bora tuwapeleke huko kwenye vitu vya maana. Ukija ukimtoa ukimpeleka feri, mzungu atauliza mbona kuna shombo? Sisi tutamjibu nini? Maana samaki wanatoka kote, kwa nini feri kuna shombo? Utamtoa utamleta Tegeta kwa ndevu, yule mwenye ndevu kanyoa. Kwa hiyo utalii tu uangalie, tuwapeleke kwenye vitu vya muhimu. Twendeni mtoni kwa Azizi Ali, tumtafute Azizi Ali ni nani? Alafu kuna mwana pale alitulisha mishikaki ya paka miaka 3. Alipata wapi ujasiri kumkamata paka, kumchinja, kumchuna, kutoa filigisi maini? Tukamuulize mtoni kwa Azizi Ali. Vipi? Neno kunduchi lilitokaje? Shekilango. Mambo mengi tu.
Tunafanya utalii hapa.
Utalii wa ndani.
Jioni ya leo.